Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena nakutana na wewe kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uweze kusikia mengi, uweze kujifunza mengi zaidi kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Bwana, hivi sasa sakata kubwa ama joto kuelekea Kariakoo Derby linazidi kuongezeka zaidi. Tunafahamu mambo mengi sasa hivi yanazungumziwa kuhusiana na dabi hii ya Kariakoo. Bana, karibu sana uweze kubonyeza button ya subscribe niweze kukujuza mengi zaidi kuhusiana na dabi hii ambao huwa imejawa na vitu vingi sana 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 kuliko ambavyo watu hufikiria na hutegemea, kwa sababu huwa ina hisia nyingi kuliko mechi zingine zozote. Kuelekea dabi ya Kariakoo, Shaffih Dauda anaandika kwenye kurasa yake, anasema Che Malone Fondoh kwa muda wote tangu amewasili nchini na mechi ambazo amecheza, sifa yake imebaki kuwa ni miongoni mwa mabeki bora. Kwa mechi ambazo Simba imeruhusu magoli, amekuwa akitajwa kwa makosa yake kusababisha timu kuruhusu magoli. Kwanza, makosa hayawezi kuondoa ubora. Tangu amekuja, sidhani kama tumeona akicheza katika kiwango kilichozua maswali kuhusu ubora alionao. Amekuwa akipambania kwa kadri anavyoweza. Hata makosa ambayo huyafanya yapo ambayo reaction yake imekuwa ikimsaidia, ameweza kurekebisha yeye mwenyewe na sio mtu mwingine. Nadhani miongoni mwa mabeki wapya wazuri walioingia kwenye ligi yetu. Che Malone anapenda sana kuchezea mpira, kwa hiyo ategemea tu kuna wakati atafanya makosa. Kuchezea kwake mpira ndio huwa kunafanya timu inacheza na kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma. Yes, hayo ni maoni na comments kutoka kwa mchambuzi wa soka hapa Tanzania, akijaribu kuelezea kiwango cha Che Malone Fondoh, namna ambavyo amekuwa akicheza, namna ambavyo amekuwa akifanya makosa kutokana na yeye kupenda kuchezea mpira. Yes, comment huyu anasema kaka Shafii unavujisha siri, waache kuambia kitumbua kiingie kwenye mchanga. Anasema kwenye kufanya recovery akifanya makosa huyu mwamba nampa 100, yuko vizuri. Mechi ambayo sipendi ni ya Simba na Yanga, siku nzima nakuwa na pressure kama naenda kupima ukimwi vile. Anasema mzee, tusubiri kuona. Anasema hatari sana. Anasema huyu beki ni sariba mtupu, unawaambia. Anasema hata mkeo akikaa vibaya anachezewa, usije ukashangaa. Shabiki mwingine anasema hawa sisi kuwapasua ni lazima, sio ombi. Kila mechi akiwa goli tushinde na sisi kumtia goli au wapi? Okay, sawa. Huniambii kitu kuhusu huyu jamaa. Hakuna beki kama huyu, ana akili sana. Ubrazili umelala hapa. Huyu anasema hasa akicheza na Inonga Baka wanapenda sana kuchezea mipira pasipo na sababu yoyote. Wakati kuchezea mipira wapo viungo pale washambuliaji, lakini mabeki hao wanapenda sana kuchezea mipira, alafu wakikutana kila mmoja hataki kutumwa na mwenzie, hiyo nayo ni shida. Anasema nipo Meko. Okay, sawa, haina shida. Huyu anasema kwa hiyo akina Bakari na Baka hawana udhaifu, sio? Anasema ana hakika na anachokifanya, ila asiwe na over confidence. Huyu mdau mwingine anasema Che Malone sio kwamba anachezea mpira tu, hata mkeo akikaa vibaya anamchezea, na makosa lazima yatokee ambayo ni mimba. Sawa. Anasema unaanza kumpromote ili aje kuwania beki bora. Beki bora kila mechi anaruhusu goli. Shafii, huyu Che Malone hamzidi Dickson Job. Kwanza ni mchezaji wa ndani na ana ubora kumzidi huyu. Wachambuzi wa mpira Bongo ni majanga, tutahesabu clean sheet kujua beki bora. Sio huyu, uchawa mnauanza. Anasema ulitaka achezee. Okay, sawa sawa. Huyu anasema unaandika kwa kuwa Simba haijapoteza ila inaruhusu sana magoli. Okay, sawa. Hizo ni comment kutoka kwa wadau wakichangia kile ambacho kimeweza kuandikwa na mchambuzi wa soka Shaffih Dauda. Asante sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Kama bado hujaungana na sisi, unaweza ukafanya hivyo ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.